Ni zaidi ya habari.
Ikiwa ni tarehe 17 ya mwaka 2023, leo jeshi letu la Tanzania ambao tumelituma huko nchini Ivory Coast litakuwa na kibarua kigumu sana. Dua zetu, maombi yetu wa Tanzania ndio kitu muhimu ambacho wanakihitaji. Bana, leo Tanzania wanakutana, wanacheza mchezo wao wa kwanza katika fainali za kimataifa AFCON mwaka huu dhidi ya Morocco katika uwanja wa Laurent Sokou San Pedro katika majira saa 2 kamili za usiku katika saa za Afrika Mashariki, lakini ni saa 11 za jioni katika saa za Afrika Magharibi. Macho ya Watanzania wengi yapo kwa Island Talakin kwa sababu ameonekana ni winga msumbufu sana. Licha watu wengi kumzungumzia, wengi wanategemea huyu ndiye atakuja kuwa chachu ya washambuliaji wetu wale wakina Simon Happy God Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta, kwa sababu safu hii ya ushambulizi imeonekana kama iko butu hivi, lakini ukija kumwangalia huyu Island Talakin ameonekana winga msumbufu, hata ukiangalia klabu yake anachezea huko England ya Willy, ameonekana ni mchezaji msumbufu sana. Lakini ukija kuangalia rekodi za Tanzania TAIFA Stars na Morocco kwa namna fulani hivi zinatupa mashaka, kwa sababu katika michezo mitano Tanzania ameweza kutoa sare moja tu, ameweza kupokea kipigo cha mechi zote 4. Hii Watanzania wengi, na ukiweza kuwasikiliza Tanzania wengi kuhusiana na timu yao ya taifa, kama hawana imani nayo kwa namna fulani hivi. Unataka kuwasikia na wao wana kipi cha kushare nasi? Embu wasikilize.
Mimi kwanza niseme kwamba nafasi ya kuchukua pointi tatu hiyo hamna, inabidi niwe mkweli. Sisi timu yetu bado inajitafuta, ni timu bado ambayo inatakiwa itengenezwe. Wale wenzetu Morocco daraja lao na letu kweli mpira unadunda, lakini sio kwenye maji. Tunapojiaminisha kwamba wale ni level moja na sisi tofauti, kupata pointi tatu mbele ya mabwana ni kitu ngumu sana ambacho hakiwezekani.
Sina uhakika kwa sababu wale ni wazoefu. Wale ni wazoefu. Tunaenda sijui kama tunaweza kupambana, tunaenda kufanya nini hata sielewi. Kwa sababu wale jamaa Morocco ni wazoefu sana kwenye michuano hii. Sisi ndo kwanza kunajitafuta.
Bana, hao ni baadhi tu wa Tanzania ambao nilipata wasaa wa kuzungumza nao. Wana kipi cha kuzungumza kuelekea mechi hii yetu ya leo ambayo itachezwa majira saa 2 za usiku. Nao umeweza kuwasikia vizuri kabisa. Lakini kuelekea katika mchezo huo bana, team captain pamoja na kocha wa timu ya Tanzania Taifa Stars na wao waliweza kuzungumza, wana kipi cha kuzungumza kuelekea katika mechi hii. Lakini kabla sijakupa uende kwenda kuwatazama na kuwasikiliza, wengi wamekuwa wakilalamika na kuhusiana na kauli ya kocha why ameongea hivi kuhusiana na kwamba anaijenga timu kwenye mchezo wa leo anaenda kuijenga timu ili kujiandaa na mapambano ijayo. Hii mimi mwenyewe imenipa wakati mgumu sana kuweza kuifafanua kocha Adel Amrouche alikuwa na maana gani kuzungumza hivi, lakini all in all, yeye ndio mwalimu anajua ni nini ambacho anamaanisha. Twende tukawatazame na kuwasikiliza wanasema nini kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Absolutely. This is our plan, is to build a team for the future, and that thing, this is the reason why the TFF bring me to Tanzania, like I did before in Kenya or Burundi or other teams what I was working there. We have plan for the future, and the federation, they have plan for the future. We are working, and like you know, in 27, Tanzania and Kenya and Uganda is going to host the AFCON. And that thing is in the plan of the federation to build the team for the future. But we are here, we are happy to play against the big nation, and it's a good experience for our players. For that, we enjoy our time here, and we are going to do our best to give good picture for East Africa football.
Maandalizi yamekuwa mazuri. Tulikuwa kambini tumejiandaa vizuri, nadhani tumepata mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri, na toka baada ya mchezo ule tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kusema maandalizi tumejiandaa vizuri. Wachezaji wako katika hali nzuri, hakuna maumivu Makubwa ya wachezaji, kwa wachezaji wote wako tayari na walimu wamefanya kazi yao kwa ajili ya kuandaa wachezaji. Kwa hiyo tuko tayari na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi.
Bana, hao ni team captain Mbwana Ali Samatta pamoja na kocha wetu wa Tanzania Taifa Stars. Umeweza kuwasikiliza vizuri na kuwatazama vizuri kabisa. Ni nini ambacho wanazungumza kuelekea mchezo huu wa leo. Kikubwa tu tuiombee timu yetu ya Tanzania Taifa Stars dua ili iweze kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Laurent Soukou San Pedro ili tuweze kunyanyua makwapa vizuri kwa ushindi huu wa leo. Lakini dua zetu ndo muhimu sana. Mimi Tafel Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, na kameramani wangu Lolmodo, tuko hapa kuiombea Tanzania Taifa Stars ili iweze kuondoka na alama tatu, hata isipokuwa alama tatu tu, hata alama moja inatutosha. Bye bye.